بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naendelea darsa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na tuko katika kuangalia haya kuwakinaisha almunkirina, yani wenye kukanusha kufufuliwa. Haya tukasema katika mambo yanayokuja, tumesoma jana la kwanza na la pili, na la pili tukasoma na tukasema kwamba inashuhudia akili kiasi cha kuwezekana, na tukatoa mifano hapo mpaka mitatu kuangalia namna gani tunasema akili inashuhudia hilo kwamba hilo jambo inakubali kwamba lipo la kufufuliwa. Kwa hiyo tunaangalia katika jambo la tatu leo, thalitha, anna amra al-ba'th kad shahida al-hissi. Hili jambo la kufufuliwa hisia pia zimeshuhudia hilo, walwaqi, na matukio, biimkanihi, kwa uwezekano wake, fima akhbarana Allahu, katika yale ambayo Allah ametupa habari Allah Taala bihi, mambo hayo, mina alwaqi alihya'i almauta, katika matukio yaliyotokezea katika kuwahuisha waliokufa. Waqad dhakara Allahu Taala fi surati al-Baqara khamsa hawadith, na hakika ametaja Allah tabaraka taala katika surati al-Baqara matukio matano. Qauluhu, kauli yake aliposema, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun, au kama ule mtu ambaye aliyepita katika mji na ule mji uko khawi, uko mtupu, ala urushi, kutokana na majengo yake, yani majengo hauna miti hauna chochote. Qala, akasema ule mtu, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, itawezekana vipi? Anna hadhi, itawezekana vipi an yuhya hadhihi llahu almaut, akuhuisha Allah mji huu baada mautiha, baada ya kufa kwake, itawezekana vipi? Maana yake aliweka istabada hadha al-amru al-ihya ba'da al-maut, yani kaliweka mbali sana ile jambo la kuhuisha baada ya kufa. Ndio akasema anna yuhyi hadhihi llahu ba'da al-maut, vipi atauhuisha mji huu Allah baada mautiha, baada ya kufa kwake? Yani jambo ambalo haliwezekani, uwezekano wako uko mbali sana. Kwa hiyo baada ya kusema vile tu, fa amatahu Allahu, Allah akamfisha ule miata ami, miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Na ile lipo katika Qur'an, watu walisoma, kwa hiyo wanajua kwamba uwezo wa kufufuliwa upo. Alipomfufua qala, akamwambia kam labitha, umekaa muda gani umekaa hapo? Qala, akasema ule mtu, labithtu yawman au ba'dha yawmi, nimekaa siku moja au sehemu tu ya siku moja, hata siku nzima haikutimia, na labda kama ni jioni tu hivi mpaka jua kuchwa tayari. Qala, akasema mtu, Allah kumwambia yule mtu, bal labitha mi'ata amin, isipokuwa umekaa katika hapo wewe miaka 100. Fanzur ila ta'amika wa sharabik, basi angalia chakula chako na kinywaji chake. Lam yatasannah, havijaharibika bado. Miaka 100 wewe umekufa hapo na kufufua, chakula chako ulichokuwa nacho na kinywaji chako hakijaharibika mpaka sasa hivi. Wanzur ila himarik, na angalia punda wako ambao ulikuwa umepanda. Walinajalaka ayatan linnasi, na ili tukufanye wewe kuwa ni dalili kwa watu wajue uwezo wa Allah na kwamba uwezo wa Allah kufufua upo, na anafisha na kufufua, atafufua kama alivyokufufua wewe. Wanzur ila alidhami, angalia mifupa ya huyo punda wako. Kaifa nunshizuha, vipi tunaisimamisha ile mifupa yenyewe. Thumma naksuha lahman, kisha tunaivisha nyama ya mifupa, yani amrudisha punda kwa vile vile. Falamma tabayyana lahu, Allah anasema baada alipombainikia yeye, qala, akasema ule mtu, a'lam, najua, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza, hakuna kinachomshinda. Surat al-Baqara ya 259 hiyo. Kwa hiyo matukio haya Allah atuhadithia yanaonyesha kwamba ufufuaji upo na watu wakishafufua wakati huo baada ya kuwafisha. Rabi'an, jambo la nne linaloonyesha kwamba kuna swala kufufuliwa kwamba lipo, anna alhukma hikma, kwamba hikma ya Allah taktadhi alba'thi ba'da almauti, inapelekea hivyo kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa. Litujaza, ili ipate kulipa kullu nafsin, kila nafsin, Bima kasabat, kwa yale ambayo iliyochuma hiyo nafsi yenyewe. Walaula dhalika, na kama si hivyo, kama isingekuwepo kwamba viumbe wafe afufuliwe afu walipwe, lakana khalqu nnasi, basi ingelikuwa kuumba watu abatha, ni mchezo, la qimata lahu, haina kima chochote, yaani haina jambo la umuhimu kuumba kwao, una sababu haipo, ingekuwa kama mchezo tu. Wala hikmata minhu, wala kungekuwa hakuna hikima yote katika kuumba kwao. Walam yakun baina al-insani wa baina al-bahaim, na kusingekuwepo kati ya binadamu na wanyama farqun, tofauti, fi hadhihi alhayati, katika uhai huu. Kama ingelikuwa hakuna swala la kufufuliwa hilo, basi kusingekuwa hivyo na malipo, na kwamba mtu anafanya amali kalazimishwa kukalifishwa kufanya amali na atalipwa kwa amali hizo baada ya kufa na kufufuliwa, basi kusingekuwa na sababu hiyo kabisa, wala hikma isingekuwepo ya kuwepo binadamu kuumba kwake, na wala kusingekuwa tofauti kati ya mnyama na binadamu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, afahasibtum, je, nyie ndo mnadhani, annama, kwamba hakika si vingine, khalaqnakum, tumekuumbeni nyinyi, abatha, kwa mchezo tu hivi, tumekuumbeni kimchezo mchezo, sio kwa hikma maalum. Wa annakum, na kwamba hakika yenu nyinyi, ilaina la turjauna, kwetu sisi huko hamtorudi. Yani Allah anauliza hivyo, hutarudi kwake wewe? Unaona unahisi hivyo, na akakuumba wewe uje ufanye mchezo hapo duniani, kwamba hakuna hikma alokuumbia wewe, hakuna hikma hiyo, kakuumba kimchezo mchezo, na kwamba kwa Allah wewe unafikiria utarudi. Fataala Allahu, basi ametukuka Allah almalikul haq, mfalme wa haki kabisa. La ilaha illa hu, hakuna anayestakiwa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Rabbul arshil karim, yeye Bwana mwenye arshi iliyokuwa karim. Suratul Mu'minun, Suratul Mu'minun aya 115 mpaka 116. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Allah ta'ala, wa aqsamu billahi jahda ayman, hapana, amesema vile vile Allah ta'ala, inna sa'ata atiyatun, hakika kiyama ni chenye kuja, akadu ukhfiha, nimekusudia makusudi, nimefanya makusudi kukificha, ili litujza kullu nafsin, ili ipate kulipwa kila nafsi, bima tasaa, kwa yale ambayo inaiendea mbio, inayotenda yenyewe nafsi, inayoyafanya hiyo nafsi yenyewe. Sura Taha ya 15 hiyo. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Allah ta'ala, wa aqsamu billahi jahda imanihim, na waliapa kwa Allah ukweli wa viapo vyao kabisa kwamba la yab'athu Allahu man yamutu, Allah hatomfufua atakayekufa, hatoweza kufanya hivyo. Bala, bila shaka, wa'dan alayhi haqa, huu ni waadi kwake Allah, ni haki. Walakinna, na lakini akthara nnasi, watu wengi, la ya'lamuna, hawajui. Watu wengi hawajui kwamba Allah ana uwezo hivyo, ndio maana wanakanusha na kukataa. Anafanya hivyo Allah liyubayina lahum alladhi yakhtalifuna fihi, ili awabainishie wao yale ambayo wanakhtalifiana katika mambo hayo. Waliya'lama alladhina kafaru, na ili wapate kujua wale ambao waliokufuru, annahum kanu kadhibin, kwamba wao walikuwa waongo kwa yale madai yao na madai ya uongo, wapate kujua hivyo. Innama qauluna, Allah anasema hakika si vingine kauli yetu sisi, li shay'in, kwa kitu chochote kile, idha aradnahu, tunapokitaka, an naqula lahu, ni kusema tukukiambia kitu hicho, kun, kuwa, fayakun, basi kinakuwa, hakuna uzito wa aina yoyote. Surati Nahl aya ya 38 mpaka na aya 40. Waqala ta'ala, na vile vile amesema Allah ta'ala, zama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale ambao waliokufuru kwamba hawatofufuliwa baada ya kufa. Qul, sema uambie, bala, bila shaka yote, wa rabbi, na apa na Mola wangu, latub'athunna, kwa hakika kabisa nyinyi mtafufuliwa. Thumma, kisha, latunabbaunna bima amiltum, mtapewa habari kabisa nyinyi kwa yale ambayo mlioyafanya, mlioyatenda hapo duniani. Wadhalika, na hayo, ala Allahi yasir, juu ya Allah ni mepesi kuyafanya, hakuna zito kwake yeye Allah tabaraka taala kabisa. Hiyo aya 7 surati Taghabun. Anasema fa idha bayyanat hadhihi albarahin, basi zitapobainika hoja hizi, lilmunkiri, kwa yule mwenye kukanusha, albath, kukanusha kufufuliwa, Wa asarru ala inkarihim, na wakaendelea katika kukanusha kwao. Fahum, basi wao mukabbirun muadun, ni wenye kufanya kibri, wenye kufanya inadi katika kufuru. Wanajua, wanaona, washafahamu, lakini wanafanya jeuri tu na wanafanya inadi. Wasayalamu alladhina dhalamu, na watakuja kujua wale ambao waliodhulumu, ayya munqalabin yanqalibuna, mrejeo gani watarejea wao, watakuja kujua siku ya Kiyama ikifika, watajua hivyo. Insha Allah taala, darsa yetu itaishia hapa, tutakuwa tumemaliza hii swala la kufufuliwa. Kwa kunaisha, kwa kinaisha sio kufufuliwa, kwa kinaisha tumeangalia mambo ambayo yakaweza kukinaisha wale ambao wenye kukanusha kufufuliwa, kwamba hakuna kufufuliwa, wanakanusha. Kwa hiyo dalili hizi, na ndo akasema baada ya kubainika hizi dalili kwa hawa wenye kukanusha kufufuliwa, na waasaru, na wakaendelea kukanusha vile vile tu kukanusha kwao kule, fahum mukabbirun, basi wao ni wenye kufanya kibri na jeuri tu, tena muaduna, wenye kufanya inadi tu na kupindukia mipaka. Muaniduna, wenye kufanya inadi tu, maana yake wanajua, lakini anafanya makusudi tu kukanusha. Ndo akamalizia kwa aya maneno ya Allah alisema mwisho, wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, na watajua wale ambao waliodhulumu mrejeo gani watarudi, watarejea wao, watajua insha Allah taala. Darasa yetu insha Allah taala itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darasa inayofuata biidhnillahi tabaraka, pale anaposema arsala Allahu jamia ar-rusula mubashirina wa mundhirina, wa dalilu qawluhu taala rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da ar-rusul. Hii darasa itakayofuata insha Allah taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.